Bwana Abigail Chams pamoja na Harmonize basi wote kwa pamoja watakuwepo katika show ambayo itafanyika Masaki, na hii ipo wazi kwamba ameandika katika ukurasa wake wa Instagram Abigail Chams kwamba atakuwepo na mpenzi wake, lakini pia jambo ambalo amewashangaza watu wengi, ameandika kwamba see you tomorrow, nitawaona nyie kesho muda wa usiku, lovers bring your babies I will bring mine. Yani waleteni wapenzi wenu na mimi nitaleta wa kwangu. Wa kwangu ni nani? Akamtag Harmonize. Na pia Harmonize naye pia akaja akacomment katika ukurasa huo na kuandika kwamba okay, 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 but I will not drink. Akaweka na emoji ya kucheka. Yani kumaanisha kwamba atakwenda lakini hatokunywa pombe. Kwa namna moja au nyingine, basi ni ishara kwamba Harmonize ameridhia kuwepo katika show hiyo ambayo Abigail Chams atahudhuria. Yani yeye ndo kama ni muhusika wa show hiyo. Nikupe tu siri moja, Abigail Chams pamoja na Harmonize sasa hivi wako karibu kibiashara sana, na naweza nikasema nikathibitisha hilo kwa sababu nimeweza basi kushuhudia mambo mengi ambayo Abigail Chams pamoja na Harmonize wanayafanya. Basi lao kubwa ni biashara, yani uhusiano wao pamoja na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, basi wanaitarget basi biashara yao zaidi. Yani sawa watakuwa kwenye mahusiano ya hapa na pale, lakini target yao kubwa wahakikishe biashara yao inakuwepo katika viwango vya juu. Basi hii show hii itafanyika pale Uncles. Hii ni moja kati ya show ambazo Abigail Chams ni moja kati ya mtu ambaye ataenda kuburudisha tarehe 14 Februari. Kings and Queen. Bye bye for now.